Ambia mwenzako karibu Kanairo. Mwambie karibu Kanairo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, mama wa taifa ambaye tunamuenzi na kumpenda Mama Rachel Ruto, wageni wetu wote, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Yaani leo hii Kasarani haijai kuwa na urembo kiasi hii. Imemetameta. Imemetameta na mko smart. Na mnakaa vizuri. Nimefurahi sana kuwaona. Natumai ya kwamba mnajisikia mko nyumbani na mmekaribishwa vizuri Nairobi. Na wale ambao wametoka Nairobi, natumai mmekaribisha wenzenu. Watu wa Nairobi mpo? Watu wa Nairobi mpo? Na nyinyi kweli mmetoka taifa nzima ama ni watu tu wa hapa hapa? Tuko na watu wa Western, tuko na Rift Valley, tuko na Nyanza, na tuko na Pwani kweli. Karibu, na tuko na Mlima Kenya. Mlima imefika. Asanteni sana. Tunasema erokamano, tunasema thegi muno, tunasema gani ingine? Ati kongoi, kongoi mising, orio mno, feel at home. Your Excellency, yangu hayatakuwa mengi. Ni heshima kubwa sana kuwa hapa leo na kuwa mwenyeji wa hafla hii maalum, pamoja na kuwakaribisha akina mama kutoka pembe zote za taifa hili letu. Nitajitahidi kuwa mfupi kwa sababu siku hii sio yetu, ni siku ya wamama ambao tunawapenda. Nianze kwanza kwa kukumbuka mwaka wa 2016. Wakati huo Joyo ilikuwa na takriban miaka 7 tangu kuanzishwa, lakini tayari ilikuwa imewafikia maelfu ya kina mama na wanawake, ikawawezesha si tu kwa mtaji bila kwa jumuiya, sio tu kwa kuwapa sauti, bali ya kuwapa dira, matumaini na uwezo wa kuamua mustakabali wao. Katika kipindi kifupi hicho, mfuko wa mzunguko ulikuwa umeongezeka hadi kufikia shilingi bilioni 2. Na Joyo wakati huo, tujipigieni makofi. Na wakati huo Joyo ikashinda tuzo la shirika bora lisilo la kiserikali. Sherehe ya Kasarani mwaka huo ilikuwa ya kipekee na furaha kuu, na nakumbuka kwa sababu nilikuwa. Lakini zaidi ya mafanikio hayo, kilichonigusa ni azma. Pamoja na kuwa Joyo ilikuwa imewafikia wanawake zaidi ya 100,000 wakati huo, chini ya miaka 10, malengo yao yalikuwa makubwa zaidi, kuwafikia wanawake milioni 1. Na hata waliposimama kusherekea, udhabiti wao ulikuwa dhahiri. You had a vision, you had a goal, it looked impossible, but we can see that you're heading towards it. Wanawake wa Kenya walikuwa wamesubiri kwa muda mrefu sana, na mahitaji yao yalikuwa ya dharura kiasi kwamba muda ya kusherekea usingezuia mwendo wa maendeleo. Leo tuko wapi? Kama vile mama wa taifa alisema juzi katika mahojiano, jumuiya hii sasa iko na takriban wanachama 250,000, 250,000 katika taifa letu. Zaidi ya idadi, kinachoweka Joyo kuwa ya kipekee ni dhana yake: vikundi vidogo vya uwajibikaji, kujenga imani kwa wanawake kwamba wanawake wanaweza kujipatia kipato, kuwekeza na kukua, kuwapa uhuru, Kuwapa mitandao mipya ya kijamii na kibiashara nje ya nyumba. Hii ni muhimu sana. Tujiulize, kwa nini mara nyingi ni vigumu kwa wanawake kupata mtaji au msaada wa kibiashara? Kwa nini ni changamoto kwa wanawake kupata mitandao ya biashara inayowezesha kustawi? Lakini vile tunavyojua, akina mama ndio hurudisha wakikopa. Akina mama wakikopa wanarudisha. Si ni kweli? Nimesikia default rate hata kwa KCB na hizi banki zetu. Default rate ya biashara za kina mama iko chini sana. Ile siku wanaume watakusanyika hivi, wanaume ati wako kwa chama, wanachanga na kurudishiana, Yesu atarudi. Hayo ni ngumu sana. Na naomba muombee wanaume wetu. Pia sisi tujaribu. Wanaume ati watatu tu washikane, wanakopana 1,000 kila mwezi, mmoja atahepa. Lakini wanawake Mungu amewapatia baraka kubwa sana. Mjipigieni makofi. Na pia lazima nigusia kwamba mara nyingi watu hudhani kwamba msaada kama huu unahitajika vijijini pekee. La hasha. Pia mjini, na nimefurahi kuona wanawake wa Nairobi ambao wako hapa katika miji yetu, katika masoko, katika mitaa, katika vitongoji vya Nairobi, wanawake wetu wanafaidika sana na vyama na vikundi na mitandao kama hii. Wengi wao wanaeleza jinsi vikundi vyao vidogo vilivyowasaidia kupanua biashara, kusomesha watoto, kununua kipande cha ardhi na hata kujenga makazi yao. Na nimesikia sasa mnaingia kwa affordable housing, kweli mko mbele. Sisi wanaume, Your Excellency, please panga utuite pia tujiulize maswali because we are being left behind. Ninafurahi sana kuona jinsi mama wetu Rachel Ruto na Joywo imeleta athari njema kwa wengi, hasa kwa wakazi wetu pia wa Nairobi na wa taifa letu lote. Kwa Mama Rachel Ruto, kwa ujasiri wako, kwa moyo wa kujitolea, kwa azma yako na udhabiti wa kuanzisha na kuendeleza Joywo, hongera. Kwa kina mama wetu, hongera. Congratulations. Kwa Mheshimiwa Rais, kwa ushirikiano wako na uungaji mkono unaoendelea kutoa, hongera. Tumpigie rais wetu makofi. Umetuonesha kwa mfano jinsi ya kushikilia mama na kushikilia kina mama. By example you have taught us and we are learning from you. Tunasherehekea nanyi, tunaenzi mafanikio yenu na tunatazamia miaka mengi zaidi ya Joywo kukua, kustawi na kwa nguvu ya mabadiliko nchini. Mtaniruhusu ni recognize viongozi ambao wako hapa. Nimeona tuko na waheshimiwa kadhaa, tuko na wabunge, ama nimeona Senator Veronica ako wapi? Senator Veronica Maina, tumpigie makofi. Huwa alikuwa ni Secretary General wetu wa UDA. Nimeona tuko na Senator Betty Montet pia, tumpigeni makofi. Tuko na Deputy Governor wa Nairobi Njoroge Muchiri, tumpigeni makofi, na viongozi wengi wengine. Nikimalizia, akina mama, najua mmetoka mbali, si ndio? Nataka kuacha tu na maneno matatu na mnisikize kwa makini. Vile mmefika Nairobi, mjisikie mko nyumbani. Mkimaliza hapa, msiende nyumbani haraka. Mtembee, muingie muone Uhuru Park, muone KICC, muone Nairobi National Park, na mkiingia town mkuje munione City Hall, si ndio? Haya, mkipata siko, jambo la kwanza, tafuta hoteli yoyote town, si ndio? Hoteli. Ukiingia kwa hoteli, ulize ingoho, uliza ubusuma, uliza ugali, uliza pilau, ukunywe soda. Ukiulizwa utasema nani amekutuma? Utasema nani amekutuma?
Umetumwa na nani? Sakaja. Ya tatu, ukimaliza kula, ukishiba, ulipe bili yako wewe mwenyewe, kwa sababu Nairobi hakuna kitu cha bure. Mungu awabariki sana na awapenda sana. Karibuni Nairobi. Mtaniruhusu sasa nimwalike waziri wetu ambaye anawakilisha.